2023 sikufanikiwa, lakini leo 24 niko hapa. Nawashukuru sana CGFM kwa kunipa nafasi hii. Lakini nishukuru sana mkurugenzi kukubali hata mimi nije nitoe mada namna hii mahali hapa. Nimefurahi sana na nimejisikia amani. Lakini naomba niseme haya. Matokeo ya leo ni matokeo ya kuanzishwa kwa siku ya baba duniani. Na siku ya baba duniani kwa mara ya kwanza ilisherehekewa mnamo Juni 19 mwaka 1910 kama sijasahau. Ilisherehekewa wapi? Washington, Marekani. Hiyo ndio sherehe ya kwanza. Na muasisi, mwanzilishi kabisa wa sherehe hii ni mwanamke. Ndio nikasema wanawake tunawapongeza. Muasisi ni mwanamke. Huyu ajulikana kama Sonora Dodd, ambaye yeye alikuwa ni mtoto wa baba aliyejulikana kama William Jackson Smart, ambaye yeye huyu alikuwa ni mlezi wa watoto 6. Bahati mbaya ile sherehe imeenda, alafu ikatufinya kina baba, tukaona sisi ni wakatili. Alafu mwisho wa siku baada ya kuonekana sisi ni wakatili, kina mama hawa sasa wakajisahau. Mashirika mengi yanamtetea mtoto wa kike, yanamsahau wa kiume. Kwa hiyo apotelee mbali. Mimi naomba niikumbushe jamii, mtoto wa kiume ni hatari kuliko mtoto wa kike. Tunapomwacha mtoto wa kiume, tunamwachia shetani alee. Ni hatari kwa sababu taifa litakosa walinzi. Hawa wanajeshi tunaoona leo hatutapata wanajeshi kwa sababu wote wameharibika. Wewe unajisikiaje mama uliyezaa mtoto usikie mwanao anadengua sauti, oh mama, unajisikiaje? Yaani uchungu miezi 9, afu litoto likubwa kitambi kama cha kwangu, oh mimi. Nini kinatokea? Yaani baba aliyetakiwa kuitwa baba leo anaitwa mama. Mpaka najisikia na kutetemeka. Bahati mbaya haiishii kwa wasiosoma, hata wanaojifanya ni wasomi, maprofesa. Eti profesa afu mke wa mtu, afu mwanaume. Halafu tumejisahau, tunafikiri tunapambana na haki sawa. Haki sawa iko wapi? Okay, baba ni nani? Na nataka nizungumze kidogo. Katika historia ya wana wa Israeli, baba alitambulika kama mtu mwenye hekima, busara na mtu anayejituma kuishughulikia familia yake. Na kwa kawaida baba alishughulika na malezi ya kiroho na kimwili kwa watoto. Wale wasomaji wa maandiko wanaweza kuungana na mimi anavyosema katika Mithali 22:6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake ni nini? Matokeo ya majambazi tunaowaona leo ni matokeo ya baba kutowajibika vema kwenye familia yake. Tunajikuta tunawapa kazi kina kamanda bwao hapa, hawalali usiku kwa sababu ya watoto wetu ambao hatuna muda wa kuwaangalia wala wa kushauri chochote. Baba tunaamka asubuhi tunaenda kazini, mama anaamka asubuhi anaenda kazini, mtoto anabaki na dada wa kazi, hujua anamfanyia nini. Halafu mwisho wa siku tukirudi watoto wamelala, tukiamka asubuhi watoto wamelala, wameenda shule. Alafu mwisho wa siku tunakutana na watoto mashoga na watoto wanaosagana kwa sababu tumesahau wajibu wetu wa kuwalea watoto. Lakini kwa wale baba askofu ataungana mkono na mimi na wachungaji waliomo humu kwamba kwenye Efeso 6:4 anasema nanyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Akimaanisha kwamba baba, wewe umepewa nafasi ya kuwa kichwa. Tusiwe kama Adamu na Hawa walivyoanza kubishana. Mungu anamuuliza Adamu, umefanya nini? Anasema ni huyo mwanamke uliyenipa.
Mwanamke anaulizwa, kwa nini umefanya? Shetani amenidanganya. Na nataka niulize swali moja. Makosa yalikuwa ni ya Adamu peke yake au Adamu na Hawa alikuwemo? Manake ni wote wamehusika, kwani hakuambiwa ni tunda la mti ule pale? Sasa aliambiwa na analijua, lakini alilionja akaona ni tamu. Alafu baadaye anasema ni huyo nani? Mwanamke. Kwenye familia tunaanza kubishana sisi wenyewe, mama hatunzi watoto. Wewe baba uko wapi? Upendo nusu kwa nusu. Nafasi ya baba ukicheza nusu, mama akacheza ya kwake nusu, tunategemea kuona kizazi ambacho hakitasababisha magereza zijae, bali magereza zitapungua. Hicho ndio kilio cha wachungaji na mashehe. Na changamoto nyingine ninayoiona kwa baba leo, tunayosherehekea naye leo, baba amejisahau, anajikuta yeye ndiye muanzilishi wa tabia mbaya ndani ya familia. Sijajua huwa ni pombe, kama ni pombe wanakunywa wengi na wala hawaleti shida. Sijajua ni bangi, sijajua ni nini. Eti unasikia baba katembea na mtoto wake wa kuzaa. Hii si laana? Yaani umeona mke wako hafai, wale wa nje hawafai, basi hata usigele ungepitia, umeona hafai, umekuja kupita na mtoto wa kuzaa. Muulize umri sasa, miaka 3, 4, 10, una akili sawa sawa? Alafu leo tuko hapa tunashereheka, lakini mtaani kuna baba wenzetu wanatuangusha. Huyu anayekuita baba, naomba hela ya shule, huyu huyu unambaka. Kama umeweza wa kwako wewe wa kumzaa, wa mwingine utamlea wewe, sio utakuwa chakula cha mamba. Baba huyu huyu ndiyo mtunzaji wa siri za majambazi. Ndani humo ndani mle mtoto anajua anaiba. Lakini unasikia baba anakuambia, akikuwa ataacha. Ataacha lini? Naomba niwakumbushe kina baba, tuzingatie mila na desturi za Mtanzania kwamba baba abaki kuwa kichwa, lakini malezi usimwache peke yake, mama ashughulike. Yeye anahitaji nusu ya kwako iliyopungua, ili nusu yako ukijumlisha na nusu ya mama, mtoto anakwenda katika malezi yanayostahili. Hapa tunasherehekea, tunamkumbuka Bwana William Jackson ambaye yeye aliwalea watoto wake vizuri yeye mwenyewe. Nimalize kwa kusema hivi, kina baba tuko hapa, lakini baadhi yetu tuna tabia ya kutelekeza watoto kwa wanawake wengi. Tunajifanya sio sisi tuliokwenda kwenye kuchukuchu hotae. Halafu akitokea sijaona siku zangu siku hii, mwezi wa pili, sio mimi. Kwanza we ni muhuni, mbona hukuwa na mimi? We tuliishia kwenye raha, inapotokea shida hatushirikiani, si ndio? Alafu tumesababisha kina mama sasa waanze kuwa wakatili kuliko kawaida. Mama huyu anamlea mtoto alafu anaua mwenyewe, anazika mwenyewe. Haya matendo ni makubwa sana, yanaumiza sana. Tunapaswa kama kina baba tuyapige vita, na sisi kupitia CGFM na tumeungana Tabora, wanaume na baba wote wasikie kwamba baba ni kichwa cha familia, kielelezo bora, kilicho chema. Baba ni kushauri, hudhuria kanisani, hudhuria msikitini, angalau ukiwa na hofu ya Mungu utayajua majukumu yako. Kwa kusema haya, naomba kuwasilisha mada hii na nishukuru kwa nafasi hii. Asante sana.